Kama kina Gachagua.
Mm.
Wanalipukanga tu, unaona.
Mm.
Lakini ukiangalia mtu kama Wajackoyah, unaona, tuko na huyu anaitwa, anasema snail.
Mm.
Unaona?
Mm.
Snail yeye huendanga polepole.
Mhm.
Anajivutanga, unaona?
Eh.
Lakini ana make sure amefika. Hata kwa safina, kila mnyama aliingia, snail alikuwa wa mwisho, lakini ali make sure ameingia na safina ikafungwa.
Mm.
Sasa Wajackoyah anaendanga hiyo mwendo polepole tu, polepole tu, na until mpaka kila kitu kitakuja sawa.
Mm.
So mimi nasema hivi, Wakenya, ni wakati tukuje pamoja. Tuliona Wajackoyah alijitoza ulingoni wa kuwania kiti cha urais na aliibiwa kura. Unaona?
Mm.
Ni kuibiwa, aliibiwa. In another word, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, eh?
Alipata kura ngapi?
Wajackoyah aliibiwa. Maana Wajackoyah alipiga karibu milioni 4 huko.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na hata ni kuibiwa, aliibiwa tu. Wajackoyah alipata kura nyingi sana.
Mm.
Na imagine mara yake ya kwanza kusema president.
President. Mm.
Tunaonanga wengine hapo hivyo wanapata 700,000.
Mm.
Like, can you imagine ndo mara yake ya kwanza. Na what if sasa hivi anasimama, watamwagia wote. Wakenya wanaenda kumwagia wote kwanza, vijana, mayouth, majenzi wanaenda kumwagia kura wote.
Mm.
Maana huyu ni kiongozi ambaye ni msomi. Na ukiangalia sasa hivi tunatumia mambo na technology.
Nasema technology.
Na technology, eh.
Mm. Mm.
Na huyo ni teknolojia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo yeye akishaingia pale anajua kila kitu. Unaona?
Yeye akiingia mambo ni bangi.
Mambo ni bangi na vijana, kila mtu aomoke, kila mtu akuwe milionea.
Kila mtu aomoke.
Na hiyo ndio maisha tunataka.
Mhm.
Bwana, tutaki maisha ya unaamka uko tu hapa Jacaranda unazunguka kama mbuzi imefungiwa mahali pamoja.
Mm.
Wajackoyah hataki hiyo.
Mm.
Wajackoyah anataka ukiamka asubuhi uko na pesa yako. Eh?
Mm.
Unajua bibi anaweza kuacha kwa sababu ya kukosa pesa. Unaona?
Mm.
Lakini ukiwa na pesa bibi hawezi kuacha. Maana furaha kwa nyumba ni mkiwa na pesa.
Mm.
Lakini kama huna pesa bibi utamwambia nini?
Mm.
Utamwambia sijui ngojea ngojea, atakwambia ngojea huyu Mungu wako akujangi.
Mm.
Unaona?
Mm.
So furaha kwa nyumba ni pesa, na ndio kwa maana Wajackoyah anataka alete furaha kwa nyumba ze, tukiwa tunapata pia sisi pesa, unaona?
Mm. Mm.
Na hiyo hapo hiyo ndo agenda kubwa ya Wajackoyah.
Mm.
Ako na agenda ya mwana youth awe na pesa kwa mfuko. Unajua ukiwa na pesa kwa mfuko, hata mama yako mwenye amekusomesha atasema nilizaa, si kupupu.
Mm. Mm. Na sasa si umesema ukiwa na pesa kwa mfuko, sasa wanasiasa watashindwa mahali pa kupiga siasa.
Unaona? Sasa unajua wewe ukiwa na pesa na wacha waende kwani nini?
Mm.
Si hata wako na pesa.
Mm.
Hata ukuwe na pesa.
Mm.
Eh. Tit for tat. Twende.
Mm.
Ulienda uliingia kwa class au kutokea kwa dirisha. Pia mimi nimeingia kwa class sijatokea kwa dirisha.
Mm.
Sasa tukuwe na pesa. Na Wajackoyah, unaona president wa alikuwa una huu president wa Cuba, Fidel Castro.
Mm. Mm.
Fidel Castro namfananisha na Wajackoyah. Fidel Castro, ile nchi hata mtoto alikuwa akizaliwa ako na pesa. Na ni mafu na pia sisi anazaliwa na anasani yake.
Mm. Mtu anazaliwa na sahani yake kabisa.
Na Wajackoyah hapo ndo anataka atupeleke. Unaona?
Mm.
Unazaa mtoto bwana, kwa account kuna pesa. Hauendi kuombaomba ati unaweka pay bill.
Mm.
Kama vile Okanga alikuwa anaweka pay bill.
Mm.
Ah ah.
Mm.
Hii
Si hata Raila alishaiweka paybill.
sasa unaona hii unajua ya Raila ile ni PR.
Mm.
Unajua Raila ni mtu bwana, huyo ni mzee tutoke huko.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini Wajackoyah anataka ukizaa mtoto tayari uko na pesa, ako na akaunti yake.
Mm.
Unaona? Kwa sababu we Kenya sisi ni mahard worker.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hata nchi za nje zinatutambua. Unaona?
Mm.
Lakini sasa unakuja unapata hapo kwenyu. Unaona?
Mm.
Wewe umetoka kwenyu hakuna chochote. Sasa unaona wananchi wa Kenya wengi wako nje kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini sasa wakipata rais kama Wajackoyah, unaona?
Mm.
Na hiyo ideas zenye ako nazo.
Mm.
Mimi naona Kenya Wakenya watarudi wote. Kwa sababu utakuwa una make pesa, unaona?
Mm. Mm.
Hatutakuwa tunaenda kukua slaves kwa nchi zingine.
Mm.
Unaona?
Ati Wasudanese wakikuja Kenya wanasema wako majuu.
Wakuja Kenya hapo wako majuu.
Na Wakenya wakienda US wanasema wako.